Global Exclusive.
Ni fursa adhimu kufanya mahojiano na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi katika klabu ya Simba, Salim Abdalla Muhene maarufu Salim Tryagain. Niko naye hapa ofisini kwake Posta jijini Dar es Salaam. Tutazungumza mengi, lakini kikubwa ni kuhusiana na mipango ya Simba katika msimu huu wa 2021-22. Jina langu naitwa Irene Kilango, nyuma ya kamera yupo Esther Msofe. Hii ni Global TV. Mwenyekiti, heshima yako.
Asante sana.
Nashukuru kwanza kwa kunipa mwaliko huu leo. Nimekuja hapa ofisini kwako na tutazungumza mengi kuhusiana na klabu ya Simba.
Na mimi nashukuru kwa kufika. Naamini kwamba Global Television na Global Media ni chombo ambacho kinasikilizwa na kutazamwa na wananchi wengi wa Tanzania, especially wapenda michezo. Kwa hiyo ulipoomba kuja kufanya interview kwa heshima ya Bwana Shigongo nikasema haya, karibu. Kwa hiyo karibu sana.
Kwa niaba ya uongozi mzima wa Global tunashukuru. Kwanza niwapongeze klabu ya Simba, mlitoka katika michuano ya Ligi ya Mabingwa Afrika, mkahamia kwenye upande wa shirikisho, lakini kwenye shirikisho pia mmefanya vizuri na hivi sasa mnaingia katika hatua ya makundi. Ni hatua kubwa licha ya kuwa nje ya mipango yenu kama ulivyozungumza katika mkutano mkuu wa Simba.
Nafikiri tulitoa ahadi kwenye mkutano mkuu kwamba tunakwenda kufanya vizuri, tunakwenda kufaulu, hilo tumetimiza. Na kwa kweli nawashukuru sana bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Simba, management na wachezaji na walimu wao. Wamepambana kuhakikisha kwamba tunatimiza malengo yetu. Na hilo ndio kubwa ambalo tumelifanya, na wewe ni shahidi kwamba vita tumeipigana vilivyo na sasa tuko kwenye group stage. Kwa hivyo tunasubiri tuone ni jinsi gani ule mtiririko wa vilabu ambavyo tunakwenda kucheza navyo ili tuweze kujua mbinu gani ya kuweza kushindana nao.
Naam. Katika kitu ambacho wiki hii kimekuwa kikizungumzwa sana ni kuhusiana na maoni ya wadau mbalimbali kuhusiana na Simba kuwa na uwanja wake binafsi, lakini tunaona rais wa heshima Mohamed Dewji ambaye pia ni mwekezaji na mfanyabiashara maarufu hapa nchini, yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram leo ameposti picha yake na kuandika kwamba tayari ametoa ahadi ya bilioni 2 kwa ajili ya kuanza kujenga uwanja huo ambao upo Bunju jijini Dar es Salaam. Wewe kama mwenyekiti wa bodi, tunakumbuka pale kwenye watu ambao walinutiwa, mmoja wapo ni wewe. Una lipi la kuzungumzia?
Kwanza tunamshukuru rais wetu wa heshima kwa moyo wake wa kuisaidia klabu yetu. Mimi kwa niaba ya bodi ambayo naiongoza na management ya klabu ya Simba na wana Simba kwa ujumla, kwanza tunamshukuru mno kwa moyo wake huo. Fedha aliyotoa ni pesa nyingi sana, na sisi wote tunapaswa kuiunga mkono jitihada hiyo kuhakikisha kwamba klabu yetu inakuwa na facility kwa maana ya uwanja wetu ili kuweza kuondokana na kero hizi ndogo ndogo ambazo zinaweza kutokea. Lakini niseme tu kwamba klabu ya Simba pia inayo mipango ya muda mfupi na muda mrefu ya kutengeneza facility kwa maana ya pale Bunju, lakini pia tunao mpango mwingine mkubwa zaidi ambao bodi ilitengeneza kamati maalum ya kuratibu mpango huo. Ni mpango mkubwa kidogo ambao hivi karibuni tuta launch. Nafikiri utakuwa mpango kwa Afrika Mashariki hii na kati, utakuwa ni mpango mkubwa ambao haujawahi kutokea, na ni mpango ambao utavutia, ambao utashirikisha pia wanachama kuhakikisha kwamba wanaichangia klabu yao ili kuweza kufacilitate ujenzi huo wa mpango huo mkubwa. Lakini kwenye mpango huu mdogo ambao Mheshimiwa Rais wetu wa heshima wa klabu ameahidi kutoa hiyo, hivi karibuni tutatoa utaratibu wa namna gani ya wanachama kuchangia kwa maana ya account au mpango gani mkakati. Tutakutana bodi hivi karibuni ili kuweza kutengeneza utaratibu mzuri na ili kila mmoja aweze kutoa mchango wake kuhakikisha kwamba jambo hili linafanikiwa ili kuondokana na hizi kero ndogo ndogo ambazo zinajitokeza mara kwa mara.
Kero ndogo ndogo ni kutokana na CEO alivyozuiliwa juzi mlangoni, ama watoto wale ambao walizuiliwa, ama mpango huu umekuja baada ya watoto wale kuzuiliwa?
Hapana, tukisema kero ndogo ndogo kwa maana sisi tuna timu mbalimbali. Tuna timu ya under 20, tuna timu ya under 17, tuna timu ya vijana ya under 23 na timu ya Simba Queen. Kwa hiyo wakati mwingine tunahitaji facility kwa ajili ya kufanya mazoezi. Kwa hiyo hizo ni kero, wakati mwingine tunategemea kuhama kwenda uwanja huu na huu, kupishana na nini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunahitaji miundombinu hiyo ili tuweze kuondosha kero kwenye eneo hili la timu zetu kufanya mazoezi na kuweza kutengeneza vipaji kwa ajili ya vijana wetu. Hiyo ni moja. Lakini niseme tu kwamba hili halikuanza leo. Huu mpango uko muda mrefu. Kama utakumbuka miaka miwili nyuma, huyu huyu rais wetu wa heshima alitengeneza pale Bunju. Karibu bilioni 1 ilitumika kutengeneza facility ile. Na nadhani alitegemea pia watu wengine wenye mapenzi wangeunga mkono jitihada zile, lakini bahati mbaya hili jambo lilikuwa liko kimya mpaka lilipoibuliwa tena hivi karibuni. Kwa hiyo ni kuhakikishia kwamba bodi itakaa hivi karibuni kutengeneza mpango mzuri ambao utashirikisha wanachama wote wote ambao wana mapenzi, wanataka kuchangia, wapenzi wote watakuchangia. Tutatoa account number na utaratibu makususi kwa ajili ya mpango huu mdogo na mpango ule mkubwa ili tuweze kutoka katika eneo hili.
Watu wengi walikuwa wakitoa maoni kwamba uwanja uingize mashabiki takriban 30,000, wengine 40,000, wengine 50,000, lakini kutoka katika ukurasa wa Crescentius Magori ambaye aliwahi kuwa mtendaji mkuu wenu alisema kwamba at least mashabiki 30,000. Nyinyi kama bodi, mwenyekiti, una lipi la kuzungumzia? Mmejipanga kuingiza takriban mashabiki wangapi katika uwanja huu?
Awali nimesema kwamba mpango huu utakuwa mpango mkubwa sana. Kwa hivyo nisiharibu ladha ya mpango huo. Tusubiri hivi karibuni ile kamati ambayo ilikuwa inaratibu mpango itakuja kufanya presentation na nyinyi waandishi wa habari mtaitwa kwa ajili ya kutambulisha umma, lakini niseme tu kwamba ni mpango mkubwa mkubwa mkubwa, ni wa kuvutia, ni wa kuigwa. Manake sio mpango mdogo, ni mpango unaitwa Soccer City, Simba Soccer City. Ni mpango mkubwa. Kwa hiyo ni mpango ambao uta involve vitu vingi sana. Kwa maana ya hebu nisitoe siri hiyo, tusubiri.
Na uwanja wa Soccer City na nakumbuka upo South Africa pia, ni mkubwa kweli kweli.
Niseme tu kwamba nisitoe siri ya mpango huo, tuvute subira. Hivi karibuni nadhani haitapita muda mrefu tutafanya launch ya mpango huo.
Simba Soccer City italaunchiwa muda si mrefu na mwenyekiti wa bodi Salim Tryagain amethibitisha hapa. Lakini kitu kingine ambacho juzi wakati nafanya mahojiano na wanachama na mashabiki wa Simba baada ya mchezo kumalizika ni kuhusiana na CEO Barbara Gonzalez kushindwa kutazama mchezo wa watani wa jadi Simba na Yanga kutokana na watoto waliokuwa nao kuwa na kadi ambazo sio za kwao, na hiyo ilipelekea watoto wale kurudishwa na yeye mwenyewe akaamua kubaki na wale watoto na hatimaye kushindwa kutazama mchezo huo. Mwenyekiti wa bodi, una lipi la kuzungumzia?
Kwanza nalaani, ni kitu kibaya, si kitu chema. Sisi ni wana michezo, kwanza tunapaswa kupendana na kuheshimiana. Kwa hivyo nalaani kabisa kitendo kile ni kitu kibaya kabisa. Na niseme tu kwamba kitendo kile hakijawahi kumtokea tu CEO. Hata mimi mwenyewe kimeshawahi kunitokea, mwenyekiti wa klabu Mr. Mangungu kimeshawahi kumtokea, wajumbe wa bodi pia mara kadhaa wameshawahi kuzuiliwa kuingia uwanjani. Kwa hiyo hilo ni tatizo ambalo tayari tumeshali address kwenye bodi ya league na TFF, lakini sasa tunakwenda kwenye kutafuta solution. Klabu ya Simba tayari imeshaiandikia taasisi hizo na imeshawasilisha malalamiko yake kwenye taasisi hiyo, na bahati nzuri wamekubali tukae tuzungumze ili tuone ni jinsi gani tunaweza kuondoa hizi kero na zisitokee tena. Mimi nawashukuru sana viongozi wa Federation na bodi ya league kwamba wamekuwa wasikivu mara pale inapotokea tatizo, basi tunaweza tukakaa tukazungumza na tukalitatua tatizo hilo. Kwa hivyo niseme tu kwa wapenzi na wanachama klabu ya Simba watulie, viongozi sisi tupo, bodi yetu ya Simba ina watu wazuri, weledi, wenye ufahamu, wanashughulikia jambo hilo na kwamba litafikia mwafaka mzuri na tutatolea ufafanuzi baada ya vikao vyetu tunavyokaa na Federation na bodi ya ligi. Tutatoa maelekezo na ufafanuzi ambao umenyoka, ambao hauna mashaka. Lakini kwa kweli ni jambo baya, lakini ni wasihi wanachama na wapenzi wa klabu ya Simba na wananchi kwa jumla kwamba watulie ili jambo hili sisi viongozi tulifanyie kazi. Hiyo ndio wito wangu kwa wapenzi.
Labda kwa sasa niishie kusema tu kwamba tunalifanyia kazi.
Remnant Academy inatangaza nafasi za masomo kwa ngazi ya chekechea hadi darasa la saba. Shule ni ya mchepuo wa Kiingereza, yani English Medium, na ni kinara kwa ufundishaji kwa njia ya teknolojia kupitia kompyuta na iPad. Shule ina online library, mazingira mazuri ya kujifunzia na eneo kubwa la michezo kwa kuendeleza vipaji vya watoto. Pia shule imeshika nafasi ya 6 kiwilaya katika kundi lake, wilaya ya Ilala. Shule iko Tabata Relini Mataa na Kibaha. Shule iko maili 1 mkabala na ofisi za NIDA. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni Tabata na Kibaha au kupitia website ya shule au wasiliana nasi kupitia 0628 007876 au 0625 695113 na 0754 423098. Instagram Remnant Schools Tanzania.